Rais wa Marekani Donald Trump amesema atawasilisha taarifa ya usitishwaji wa mapigano baina ya Israeli na Iran katika mkutano wa kilele wa viongozi wa NATO. Trump ameyasema hayo wakati akiondoka katika ikulu ya Marekani akielekea katika mkutano huo. Imebainishwa kwamba mpangilio kati ya Israeli na Iran ulikuja baada ya alasiri ya diplomasia kali katika ikulu ya Marekani, lakini saa chache baada ya kutekelezwa, Israeli iliishutumu Iran kwa kurusha makombora kadhaa na kuapa kujibu kwa nguvu, ambapo baadaye Tehran ilikanusha kukiuka makubaliano hayo. Akiwa anaondoka katika ikulu ya Marekani, Trump alionekana kukasirika, alisema ya kwamba makubaliano aliyosaidia kupatanisha yameonekana kama kulegalega. Katika nukuu yake amesema ya kwamba kimsingi tuna nchi mbili ambazo zimekuwa zikipigana kwa muda mrefu na kwa bidii kiasi kwamba hazijui ni nini wanafanya. Trump alizungumzia nchi hizo ambazo ni Israel na Iran, ambapo kila mmoja alimshutumu mwenzie kwa kukiuka makubaliano aliyoyatangaza usiku wa mapema. Rais Trump ambaye akiwa anazungumza na waandishi wa habari alionekana ni mtu ambaye amekasirika, alisema kwamba usitishwaji wa mapigano ulivunjwa, lakini alisema kufurahishwa haswa na Israel ambayo alisema ilikiuka haraka makubaliano ya kusitisha mapigano hayo. Katika nukuu yake pia Trump alisema Israel mara tu tulipofanya makubaliano walitoka na kudondosha shehena ya mabomu ambayo sijawahi kuona hapo awali. Katika nukuu yake amesema mzigo mkubwa ambao tumeona. Na katika simu yake ya mapema asubuhi, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema kwamba Trump alikuwa imara wa kipekee na wa moja kwa moja kuhusu kile kinachohitajika kutokea ili kuendeleza usitishaji mapigano. Inaelezwa kwamba dakika chache baada ya kuondoka kuelekea huko Ulaya, Trump aliandika akiwa katika ndege ya Air Force One ya kwamba usitishaji wa mapigano bado unaendelea na kwamba Israel itasimamisha mashambulizi mapya. Hizi ni ripoti za kimataifa juu ya mzozo unaoendelea baina ya Israel na Iran, huku Trump akisema kwamba bado yupo katika jitihada akiwa anaelekea katika mkutano wa kilele wa viongozi NATO na kusema kwamba atafikisha taarifa juu ya pale alipofikia katika usitishwaji wa mapigano baina ya nchi hizo mbili. Mimi naitwa Ndaba na hizi ni ripoti zaidi.
But reports coming from the region suggest that the sides accuse each other for violating the ceasefire. So what is your
I think they both violated it.
next step?
I'm not sure they did it intentionally. They couldn't rein people back. I don't like the fact that Israel went out this morning at all, and I'm going to see if I can stop it. So as soon as I get away from you, I'm going to see if I can stop it, okay?
Will you talk to Netanyahu, sir? Have you spoken to him this morning? How confident are you that Iran's nuclear capabilities have been completely demolished?
I think it's been completely demolished. I think the reason we're here is because those pilots, those B-2 pilots, did an unbelievable job. And the fake news, like CNN in particular, they're trying to say, well, I agree that it was destroyed, but maybe not that destroyed. You know what they're doing? They're really hurting great pilots that put their lives in the line. CNN is scum, and so is MSDNC. They're all, and frankly, the networks aren't much better. It's all fake news, but they should not have done that. Those pilots hit their targets. Those targets were obliterated, and the pilots should be given credit. They're not after the pilots, they're after me. They want to try and demean.
But you don't believe that Iran can rebuild its nuclear program?
No, Iran will never rebuild its nuclear. From there? Absolutely not. That place is under rock. That place is demolished. The B-2 pilots did their job. They did it better than anybody could even imagine. They hit late in the evening. It was dark with no moon, and they hit that target with every one of those things, and that place is gone. But when I see CNN all night long, they're trying to say, well, maybe it wasn't really as demolished as we thought. It was demolished. You take a look at the pinpricks, and you see that place is gone. And I will say, I think CNN ought to apologize to the pilots of the B-2s. I think that MSDNC ought to apologize. I think these guys really, these networks and these cable networks are real losers. You really are. You're real losers.
If Israel says that they violated the peace agreement.
You're gutless losers. I say that to CNN because I watch it. I have no choice. I got to watch that garbage. It's all garbage. It's all fake news. But I think CNN is a gutless group of people. And the people that run it, nobody even knows it's been sold so many times. But the people that run it ought to be ashamed.
MSDNC, a guy named Brian Roberts, he heads it. He's a disgrace. He's a weak, pathetic disgrace.
Israel says that Iran violated the peace agreement and the ceasefire agreement. Do you believe that Iran is still committed to peace?
Yeah, I do. They violated it, but Israel violated it too.
Are you questioning if Israel is committed to peace?
Israel, as soon as we made the deal, they came out and they dropped a load of bombs, the likes of which I've never seen before. The biggest load that we've seen. I'm not happy with Israel. You know, when I say, okay, now you have 12 hours, you don't go out in the first hour and just drop everything you have on them. So I'm not happy with them. I'm not happy with Iran either. But I'm really unhappy if Israel's going out this morning because of one rocket that didn't land, that was shot, perhaps by mistake, that didn't land. I'm not happy about that. You know what? We basically have two countries that have been fighting so long and so hard that they don't know what the fuck they're doing. Do you understand that?